Cha Mwanzo, lakini pia tutaangalia kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 mstari wa 6 hadi wa 7, na tutaangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Wale ambao watakuwa wamepata, nitaomba basi kila mmoja mmoja hapo anaweza akafungua tuweze kusoma kwa pamoja. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, Isaya 42 mstari wa 6 hadi wa 7, lakini Yeremia 1:5. Haya ndiyo maandiko ambayo yatatuongoza kwenye somo letu la wito na utumishi. Aliyepata kitabu cha Mwanzo, karibu.
Nitaenda kusoma.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Amen. Isaya 42 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Nitasoma Isaya 42 mstari ule wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio vitabu ambavyo nimesema vitatuongoza kwenye somo letu hili la wito na utumishi. Kwanza kabisa tujue nini maana ya wito. Amen. Nani anaweza akatuambia nini maana ya wito? Tunaposema wito, nini maana ya wito? Bwana asifiwe. Nini maana ya wito? Wito maana yake ni kuitwa kwa namna fupi, si ndio eh? Kwamba wito ni kuitwa, umeitwa na mtu fulani, si ndio? Umepokea wito sehemu fulani, si ndio eh? Lakini kwa maana nyingine tunaweza tukasema ni sauti au agizo analolisikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Ni sauti, tunaposema wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Hichi ndio tunasema wito. Na tunasema katika wito wowote ukiwa umeitwa, Mungu atakuelekeza nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana tumesema kwamba wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo tunaposema fulani ana wito, maana yake huyu mtu ameitwa kwa ajili ya jambo fulani na ana maelekezo juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ndo tunasema katika wito wowote ukiwa umeitwa, Mungu atakuelekeza nini cha kufanya. Na tumesoma katika hiyo Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nani? Nabii wa mataifa. Maana yake Mungu anapotuita anakuwa ametoa na maelekezo kabisa kwamba nini utakachoenda kufanyeje kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akakuita tu afu akuache hivi hivi kwamba nimemuita wewe mtumishi wangu, utumishi katika kitu gani? Lazima akuelekeze nini utakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hata tuliposoma kwa habari ya Abrahamu anapoambiwa toka wewe katika nchi hiyo uende mpaka katika sehemu nitakayokuambia. Mungu alimwambia atamfanya kuwa nani? Atamfanya kuwa taifa kubwa. Maana yake tunapokuwa tumeitwa, Mungu anakuwa anatoa maelekezo yote, hatuachi tu hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa namna nyingine tunaweza tukasema wito ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi wako. Ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi wako. Kwa Mungu anapokuwa anakuita, anakupa na majukumu kwa habari ya huo utumishi ambao amekuitia. Tumesema somo letu ni wito na utumishi, maana yake ni vitu ambavyo vinaendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi wako. Au kwa namna nyingine unaweza kusema wito ni kutengwa na dunia kwa kusudi maalum. Wito ni kutengwa na dunia kwa nini? Kwa kusudi maalum. Hapa wote tumeitwa. Unakubaliana na mimi? Wote tumeitwa, si ndio eh? Wangapi wameitwa? Mama Seti, wewe hujaitwa? Bwana asifiwe sana. Wote tumefanyeje? Tumeitwa, na sisi wito wetu ni wa tofauti. Amen. Kwa sababu tutaenda kuangalia wito umegawanyika katika sehemu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema wito ni kutengwa na dunia kwa kusudi maalum. Na wito huo umegawanyika katika sehemu mbili. Wito wa kwanza ni wito wa wokovu kwa wote. Wito wa nini? Wa wokovu kwa wote. Maana yake kila muamini. Sisi tumeitwa. Na hii tunasema huu ni mwaliko wa Mungu kwa watu wote kuja kwake kupitia Yesu ili kusamehewa dhambi na kuwa wana wa Mungu. Amen. Huu ni wito wa wokovu kwa wote. Tumesema wito umegawanyika katika sehemu mbili, na hiyo sehemu ya kwanza tumesema wito wa wokovu kwa wote au kila mwamini. Na kitabu ambacho tutaenda kukiona hapa ni kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Huo ni mstari wa moyo wa karibu wa watu wote, si ndio? Tunaweza tukausema eh? Unasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Maana yake Mungu anatoa mwaliko kwa watu wote ambao watamwamini yeye. Maana yake anatuita tujitenge na nini? Na dunia. Ndio hiyo nimetoa ile tafsiri nyingine kwamba wito ni kutengwa na dunia kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatengwa na dunia, unaachana na mambo ya kule duniani, unakuja kuutumikia wito wa wokovu. Ndio huo ambao anatuambia hapa. Lakini pia kitabu kile cha Warumi 8:28, tufungue hapo tuone wito wa wokovu kwa wote. Ambao tumefika somo letu tumesema ni wito na utumishi. Tumeshapitia kitabu cha Mwanzo 12 sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8, Isaya 42:6 hadi 7 na Yeremia 1:5.
Sasa hivi tunaendelea, tumeona maana za utumishi na tunaangalia utumishi umegawanyika katika sehemu mbili. Tumesema sehemu ya kwanza wito umegawanyika, wito wa wokovu kwa wote, wa kila mwamini. Tumesoma kitabu cha Yohana na sasa hivi nimesema tusome Warumi 8:28. Warumi 8:28, aliyepata anaweza akatusomea. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wafanyeje? Wampendao. Mungu anafanya kazi na wale wanaofanyeje? Wanaompenda. Na Biblia inasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Maana yake wale wanaoshika amri za Mungu ndo hao Mungu ambao wanatamani kufanya nao kazi. Ndio maana anasema nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Maana yake wale wampendao ndio wanaopokea nini? Mema. Wasiompenda, kupokea mema sijajua, ni zile baraka za pamoja. Amen. Kama ni mvua tutanyeshewa wote, kama ni jua hilo la wote, si ndio? Lakini kuna zile baraka za kipekee, hizo ndio anazitoa kwa wale wampendao. Na anasema yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana yake Mungu ametuita kwa kusudi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kulitimiliza hilo kusudi la Mungu. Hiyo ni namna ya kwanza ya wito, lakini namna ya pili ya wito ni wito kama utumishi. Wito wa kwanza tumesema wito wa wokovu kwa wote, kila mwamini tumeitwa, kila mtu ameitwa. Lakini wito wa pili ni wito kama utumishi. Huu ni wa kipekee na ni kwa wachache. Hii ni kazi maalumu. Tunaposema wito kama utumishi, huu ni wito wa nini? Wa kipekee au ni kwa wachache tu, lakini pia ni kazi maalumu. Anaitwa, labda yawezekana akawa ni mchungaji, akawa mtume. Sio hao watume wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kuna somo tulijifunza kwa habari ya mambo ya mtume. Tunaposema mtume ni mtu ambaye anaanzisha kazi, anaacha wengine wanaendelea pale, anatoka anaenda tena sehemu nyingine hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanzisha kanisa, ni kama vile tuseme mtume Paulo, si ndio? Paulo alikuwa akifanya kazi ya Mungu pale, akiwahubiria watu injili, wameokoka, anaanzisha kanisa pale, anawaachia wengine watumishi wa Mungu waendelee na ile kazi. Anaenda tena mbele, anaendelea kufanya utume, kuhakikisha dunia yote imefanyeje? Imefikiwa. Kwa namna nyingine tunasema umisheni, si ndio? Sasa tukisema umisheni, kuna mitume wa siku hizi amekaa pale pale na yeye anasema na mimi ni mtume na nani? Na nabii. Labda tuseme nabii. Na bahati mbaya sasa ofisi ya nabii ilishafungwa tangia kipindi cha Samueli. Kwa hiyo imebaki nabii kama karama, si ndio? Kuna karama ya nini? Ya unabii, lakini nabii kama ofisi ilishafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wito kama utumishi, na tumesema kwamba huu unakuwa ni wa wachache, ni wa kipekee, ni kazi maalum, mtu anaitwa kwa ajili ya utumishi fulani. Na tunasema kwamba huu ni uteuzi au mgao wa kipekee ambao Mungu humpa mtu ili afanye kazi maalum. Tunaposema utumishi, tunaposema wito kama utumishi, huu ni uteuzi au mgao wa kipekee ambao Mungu humpa mtu. Mungu mwenyewe ndo anampa. Lakini kanisa la leo unakuta kuna mtu akishaona tu ana kahuduma fulani anajiona tayari, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi ni hivi. Mungu mwenyewe akuambie, aseme na wewe, akuite, si ndio? Usijiite. Amen. Kwa hiyo tunaposema wito kama utumishi, Huu ni uteuzi au mgao wa kipekee ambao Mungu humpa mtu ili afanye kazi maalum. Na nimesema mifano ni kama hivyo. Unaweza ukaitwa kama mchungaji, unaweza ukaitwa kama mtume, unaweza ukaitwa kama mwalimu, kama kiongozi, si ndio? Uongozi nao ni wito, si ndio? Maana kweli kushughulika na watu ni kazi. Au nyewe mnaonaje? Kushughulika na watu ni kazi. Muulizeni Musa. Yaani Musa anawaongoza wale watu mpaka kiasi kwamba akasema Mungu, hao watu mimi siwawezi. Bwana asifiwe sana. Na anawaongoza inafikia kipindi, yani kipindi mpaka wanamkosesha hadi yeye mwenyewe kufanyeje? Kuiona Kanani. Akasema sasa nyinyi watu, na Mungu akamwambia basi kwa vile ndio hivyo ulianza kuwasikiliza, Kanani huioni, utaishia kufanyeje? Kuchungulia. Kwa hiyo uongozi na wenyewe ni nini? Ni wito. Mtu wewe umeitwa, unaweza kukibeba hicho kitu. La sivyo mtu atasema mimi naacha, siwezi tena, endeleeni nyinyi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeitwa ili tuweje? Au kusudi la kuitwa ni nini? Kusudi la kuitwa kwetu sisi ni nini? Kwa sababu tumesema wito kama wito, tunaweza tukaitwa kama kama waamini, lakini pia tunaweza tukaitwa kama mtumishi mmoja mmoja. Sasa kusudi la kuitwa nini? Au tumeitwa ili iweje? Au ili tuweje? Jambo la kwanza, tumeitwa kuwa washirika, yaani washirika pamoja na Mungu kupitia Yesu Kristo. Tumeitwa kuwa washirika, yaani washirika pamoja na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa tunaposema tumeitwa kama watu ambao ni washirika au watu ambao tumeingia kwenye neema ya wokovu, basi tunapaswa kudumu katika Yesu, tunapaswa kudumu katika pendo la nani? La Mungu. Na katika kudumu huko tunaambiwa tusiache kufanyeje? Kukusanyika, si ndio? Unahakikisha unakuwa mshirika, na huo mshirika sio mshirika jina. Manake kama umeitwa, inategemea kwamba uonekane eneo la kazi ile ilipo, si ndio? Sio kwamba umeitwa labda ufanye kazi ya ualimu alafu wewe unaenda wapi? Hotelini kuosha vyombo na kupika mama ntilie. Umeenda sehemu sahihi? Haujaenda sehemu sahihi, si ndio? Kwa hiyo tunaposema wito, umeitwa kuwa mshirika, yaani unakuwa mshirika pamoja na Mungu kupitia nani? Yesu Kristo. Maana yake tunatamani tukuone uwepo katika sehemu husika. Amen. Maana yake tunatamani tukuone uwepo nyumbani mwa Mungu, tunatamani tukuone ukitumika hapo. Lakini jambo la pili, tumeitwa kuwa watakatifu. Wito wetu sisi ambao tumeitwa kuwa watakatifu. Tukasome kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15. Inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyefanyeje? Aliyewaita, yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, ndivyo anavyotutaka na sisi tuwe watakatifu. Katika nini? Katika mwenendo wetu wote. Hii ndiyo maana ya wokovu. Tunaposema wokovu ni badiliko analopata mtu baada ya kuokoka, si ndio? Na badiliko hilo linakuwa wapi? Tulione nje, lakini pia na ndani lionekane. Amen. Badiliko hilo katika tabia na mwenendo, lakini pia tunda la nini? La Roho. Sio matunda ya Roho, ni tunda la Roho, si ndio? Utasema mbona yako mengi? Tunaita tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatarajia kumuona huyu mtu ni mtakatifu, mtu aliyeitwa, anaishi maisha ya nini? Ya utakatifu, maisha ya utauwa, si ndio? Ndipo tutasema huyu mtu amefanyeje? Ameitwa.
Kuna mtu akasema hivi, nyinyi watu ambao mmeokoka mnatuambiaga kwamba kutenda dhambi sijui ni nini, mnaweza kuishinda dhambi. Ni kweli? Mbona sisi tunaona kama haiwezekani, haiwezi, hata nyinyi wenyewe mnatenda dhambi. Eti niulize kanisa, inawezekana kuishi bila dhambi? Inawezekanaje? Au kama Biblia hapa kama tulivyosoma kwamba kama yeye alivyo mtakatifu na sisi tu watakatifu, je, tunaishi huo utakatifu? Halo? Tunauishi huo utakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kusikia kutoka kwa sababu sisi tumesema sisi ni Wapentekoste. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni sawa, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtakaje Bwana na nguvu zake kama utakatifu haupo? Inawezekana kuishi hivyo? Inawezekanaje? Maana kwenye ushuhudiaji huko tunakutana nacho. Labda wewe hujawahi kukutana nacho, mimi nishakutana nacho. Hamna bwana, haiwezekani. Kutenda dhambi tu, mnatenda dhambi na nyinyi sijui na nini. Wewe ungejibuje? Tumaini, ungejibuje? Vivian, umeokoka dada, huko kanisani unapiga na maombi. Hamna bwana, haiwezekani, mnatenda dhambi na nyie. Lakini Biblia imesema aliyefanyaje, aliyezaliwa na Mungu atendi nini? Dhambi. Sasa je, tunaweza kuishi huo utakatifu? Na somo letu leo linatuambia kwamba wito ambao tumeitiwa pia tumeitwa kuwa nani? Watakatifu. Majibu hayapo. Bwana atusaidie. Haya. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Hilo sijaliacha, utaenda utafute. Tumeitwa kumtumikia nani? Mungu. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Yohana 12:26. Wito wetu sisi ambao tumeitwa kumtumikia Mungu. Yohana 12:26, Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Amen. Kwa hiyo tumeitwa kumtumikia Mungu, na katika kumtumikia Mungu kuna kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kumtumikia Mungu kuna nini? Kuna kuheshimiwa. Kwa hiyo sasa wewe kama mtu uliyeitwa, kama mteule wa Bwana ambaye umeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi ni vyema ukamtumikia Mungu, kwa sababu neno linatuambia kwamba tukimtumikia Mungu atatuheshimu. Tena nasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Maana yake tutakuwa pamoja na nani? Na Mungu wetu atakuwa pamoja na sisi. Mara nyingi tumeweka hii notion kwamba mpaka nikifa ndo nitaenda kukutana, nitaonana na Mungu kule. Lakini ufalme wa Mungu tayari uko wapi? Ndani yetu, si ndio? Tunao Mungu tayari uko pamoja naye. Kwa wewe ambaye umekubali wito, kwa wewe ambaye umekubali kuishi maisha ya nini? Ya utauwa. Bwana asifiwe sana, kwamba Mungu yuko pamoja naye. Ndio maana nasema ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Kwa hiyo popote Mungu anapokuwa na wewe, upo ulipo wewe na Mungu yupo na wewe hapo. Amen. Lakini pia tumeitwa kuwa kama Yesu, yaani tufanane naye. Tumeitwa kuwa kama nani? Kama Yesu, tufanane naye. Tumeitwa tufanane naye. Maana yake maisha yetu, tabia zetu, mwenendo wetu ufanane na nani? Na Yesu. Wakati mwingine tusiseme sisi, bali yale matendo yetu, yale maisha yetu ambayo tunaishi ndio yaongee zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maisha yako tu yasomeke kwamba yani huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Haina haja ya kufika tuanze kusema Huyu ameokoka kweli? Huyu tukikuona tu tunajua kabisa huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni mteule, si ndio? Sio kwamba tukikuona tunaanza kuweka nini maswali. Lakini kwenye wito kuna kutengenezwa, kuna kukarabatiwa au kuna kushepiwa, si ndio? Tunapokuwa tumeitwa kuna kukarabatiwa, kuna kutengenezwa. Kwa hiyo unatakiwa ukubali kutengenezwa, kwa sababu wanasema kwamba to be special for something special. Wewe ni maalum, si ndio? Kwa ajili ya kitu maalum, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wito, kwenye wito kuna kutengenezwa, kuna kukarabatiwa au kuna kufanyeje, kushepiwa. Unatengenezwa. Kwa hiyo unapaswa ukubali. Ndio maana kuna wakati tutaona kuna shida au kuna mtu tutaona kwamba hauko sawa, Mungu akamtumia mtu fulani, Bwana hapa ndugu yangu maisha yako. Na saa nyingine sio mpaka amtumie mtu, hata Mungu mwenyewe anaweza akasema na wewe, hii njia unayoiendea sio sahihi, si ndio? Haya maisha unayoishi sio. Maana yake wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mteule, unatakiwa uishi katika namna ambayo ina ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia tunaweza tukasema wito ni ile hali ya mtu kubadilishwa kutoka katika ile hali ya zamani. Amen. Kufanyeje? Kubadilishwa kutoka katika ile hali ya nini? Ya zamani. Maana yake unatoka katika yale maisha ya kule nyuma, yale ambayo ulikuwa unayaishi ambayo sio mazuri au ambayo hayana ushuhuda mzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo unaitwa kuja kulitumikia shauri la Mungu au kutembea katika njia ya Mungu ambayo anatamani utembee. Na jambo la muhimu kabisa la kufahamu au kujua kusudi la wito wako ni kujua kusudi la wito wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujua nini? Kusudi la wito wako. Unatakiwa ujue kusudi. Hilo ndo jambo la muhimu. Mungu amekuita wewe ufanyeje? Ukijua kusudi la wito wako hautopata shida. Tusome Mathayo ile 4:18 hadi 22. Aliyepata anaweza akatusomea. Mathayo 4:18 hadi 22.
Biblia inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao, wakamfuata.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Yesu alipokuwa akiwatafuta wanafunzi, si ndio? Na kama nilivyosema kwamba jambo la muhimu au jambo la kufahamu ni kujua kusudi la nini? La wito wako. Ukishajua kusudi la wito wako, basi utajua ni namna gani utembee. Na kuna wakati mwingine unapaswa uachane hata na vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitaniharibia, si ndio? Na wakati mwingine hata ndugu, hata marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hawa wakaamua kumwacha hadi baba yao na nyavu, si ndio? Kwa ajili tu ya nini? Ya wito. Kwa hiyo kuna wakati ukishaitwa kuna vitu unapaswa uviache ili Mungu akutumie. Kuna vitu unapaswa ufanyeje? Uviache. Ili Mungu aseme na wewe, kuna vitu unapaswa ufanyeje? Uviache, Mungu aseme na wewe. Tumemsoma Abraham pale kwenye Mwanzo kwamba Mungu anamwambia toka wewe. Mara nyingi huwa tunatafsiri katika namna hiyo kwamba wakati anatoka akatoka na nani? Na Rutu, si ndio?
Mimi nikisoma pale kwenye ile sura unaona kabisa, yaani ukiangalia sikuona Mungu akisema naye, lakini baada ya kuja kutengana na Rutu ndipo Mungu anaanza kusema na Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu yawezekana ni watu wa karibu sana, yawezekana ni baba, yawezekana ni mama, yawezekana ni mke, yawezekana ni mume, yawezekana ni rafiki unayempenda sana, lakini kuna wakati itafikia Mungu amekuita, unatakiwa uachane na wale watu, si ndio? Na ulifate nini? Kusudi la Mungu, kusudi la wito, uweze kuutumikia ule wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusudi la wito sio kuhubiri tu wapendwa, si ndio? Tulisema kusudi la kuitwa wetu ni kunani, sio kuhubiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kuhubiri kupo hapo, lakini pia kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kusudi la wito sio kuhubiri tu, bali pia kuyatenda mapenzi ya Mungu. Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema kwamba kusudi la wito sio kuhubiri tu, bali pia ni kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, tena taifa takatifu na watu wa miliki ya Mungu. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke katika nini? Giza, na mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Maana yake sawa, kuna kuhubiri, lakini kabla ya kuhubiri wewe kwanza unapaswa uyatende mapenzi ya nani? Ya Mungu. Baada ya kuyatenda mapenzi ya Mungu ndipo tunaenda sasa kuelekea huo wito. Huwezi ukaanza kufanya kazi ya wito wakati wewe hujaamua kuishi katika mapenzi ya Mungu, utaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia usipotambua wito wako utaishi kama mtu anayesafiri bila dira. Amen. Usipotambua nini? Usipotambua nini? Wito wako utaishi kama mtu anayesafiri bila mwelekeo, bila dira, yani yupo yupo tu, anaenda tu, yani hauna ramani yoyote. Wewe chukulia mfano, mtu mpo mnasafiri kwenye meli, alafu labda mnaenda wapi huko mbali huko Bukoba sijui wapi, manake huko ndo wanatumia meli, alafu hamna ile dira inayowaongoza. Kama hujawahi kusafiri hiyo safari, unaweza ukafika? Utapotea njiani, si ndio? Kwa hiyo usipotambua wito wako utaishi kama mtu anayesafiri bila mwelekeo. Kwa hiyo utakuwepo kanisani tu hapa, haujajua Mungu amekuita kwa ajili gani. Utakuwa unaendaenda tu, unaendaenda tu, matokeo yake kwa sababu hauna dira, hauna ramani, hauna mwelekeo wowote, utapotea. Kwa hiyo katika maisha yetu yote ya kila siku ya Ukristo wetu tuhakikishe kwamba tunatembea tukitambua wito wetu. Utambue Mungu amekuita wewe uwe nani. Mungu amekuita wewe ufanye nini katika nyumba yake, ufanye nini, unatakiwa ujue, si ndio? Tunamuona yeye Yeremia kwenye hiyo tulivyosoma ile sura ya kwanza mstari wa 5. Yeye ametambua kabisa kwamba mimi nimeitwa kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo na wewe unapaswa utambue mimi ni nani ndani ya nyumba ya Mungu. Mimi ni kiungo kipi? Tumejifunza hilo somo, baba alitufundisha hapa. Sisi tu viungo, si ndio? Ukishindwa kujua wewe kama ni mkono, sijui sasa sijui ndio itakuwa ni mkono, sijui ni kidole, utashindwa kusaidia sijui kufanya kazi ya Mungu, si ndio? Lakini ukijua, unajua kabisa wajibu wako kwamba natakiwa nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi sana shetani huwa anasaka kile ambacho kimo ndani yetu, na akikijua tu kabla ya wewe kujua, akijua kabla ya nini? Ya wewe kujua, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo uharibifu huo unatokea. Maana mwingine unaweza kukuta upo tu kanisani lakini hujui nini hata cha kufanya. Yaani wewe unaenda tu kanisani, naenda narudi, naenda kutimiza ratiba. Sasa shetani yawezekana amekuweza.
Sasa usimwache shetani afanyeje? Akuweze. Unatakiwa utambue, mimi Mungu ameniita niwe nani ndani ya kanisa na natakiwa nifanye kweli, kwa sababu usipofanya hivyo shetani atakupa kazi ya kufanya, na ana kazi nyingi. Utajikuta wewe unakuja kanisani, lakini ukija kanisani ni msengenyaji. Utakuja kanisani yani ni mtu tu wa uongo uongo tu muda wote. Utakuja kanisani tu na vitu vitu vyako tu hivyo. Na bahati mbaya sana sasa ukiendelea kuzoelea hivyo unapoa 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 mpaka hata ile dhamiri inakuwa imekufa. Namna ya kujua nimekosea nitubu inakuwa ni ngumu. Unajua at least dhamiri iwe hai kwa sababu kuna kukosea, si ndio? Tunasema sisi hatujakamilika ila tunakamilishwa, si ndio? Kwa hiyo katika kukosea kule, kama dhamiri iko hai, basi hata itakusaidia urudi kusema Mungu kweli hapa nimekosea. Mungu kweli, au unaenda kwa yule jirani yako, ndugu yangu kweli nilikukosea hapa nisamee. Yawezekana kweli hapa shetani na mimi nilimruhusu nikakukosea, Bwana nisamee, si ndio? Hapo tunasema dhamiri iko hai, lakini Mungu akuta dhamiri ishakufa. Hata akikosea atajijua mwenyewe. Hivyo. Sasa hiyo haitakiwi, inatakiwa pia uwe, yani dhamiri yako iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nafundisha darasa la vijana kule kwa habari ya hatima. Nikasema sio kwamba tunapowaona wale wanaotumia madawa ya kulevya wote ambao wako kule mtaani, wale ambao tunaona wanajiuza kule, sio wao walipenda kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu shetani alikiona ndani yao. Alipokiona kile kitu akaona nikiwaruhusu hawa wapite, kuna ajali, yani ajali kubwa sana itatokea huko mbele. Kwa hiyo akazuia mapema. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunapojifunza somo hili, ukishajijua wewe ni nani, ukijua wewe umeitwa kuwa nani, unatakiwa usimame kweli kwenye huo wito na ufanyie kazi. Kwa hiyo tunapowaona wale wanaovuta madawa kulevya hawajapenda, wakati mwingine shetani aliona kitu ndani yao akaona nazuia huku huku mwanzoni kabla hawajafika. Ndio maana tunatakiwa tujiombee, ndio maana tunatakiwa tusimame kweli kweli. Kuna mtoto mmoja huwa anamuona mtandaoni, nafikiri nilitolea ushuhuda hapa, nikasema yani yule mtoto ana kitu cha kimungu ndani yake. Ni kituo fulani hivi cha kulea watoto ambao wana shida kidogo, wana udhaifu katika viungo. Yaani yule mtoto wakienda wakipelekewa zawadi wakifanyaje, anataka amuombee. Yani yule mtu akianza kuomba hivi, yani wewe mwenyewe ni mpaka unasikia kusisimka. Sasa yawezekana shetani aliona huyu mtoto akija kuwa mkubwa, injili atakayoipiga aisee, ni watu wengi sana watakaookoka. Yaani japo tu hata hivi sasa hivi anavyofanya, watu wanajifunza kitu, wanaona kitu. Sasa Ashumu angekuwa sasa ni mzima na anapiga injili kweli kweli. Kwa shetani huwa anaona kitu. Akishaona kitu ndani yako anaanza kufanyaje? Kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa kuutambua wito wako, na ukishajijua wewe ni nani ndani ya nyumba ya Mungu, wewe ni nani katika Kristo, unatakiwa usimame katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo yanayotokea baada ya kuitwa. Ni mambo gani huwa yanatokea? Tumesema wito na tukasema sisi wote tumeitwa, lakini kuitwa kwetu tumeitwa katika ile namna ya wito wa wokovu kwa wote au kila mwamini. Japo wapo wengine ambao wameitwa kama watumishi kipekee, tumesema kama wachungaji, kama walimu, kama viongozi. Sasa tunatamani kuona ni mambo gani yanayotokea baada ya kuitwa. Mtu anapoitwa ni jambo gani linatokea? Jambo la kwanza, Mungu anapotuita anatufanya upya na kututia nguvu. Mungu anapotuita anatuita, anatufanya upya na kututia nguvu. Yaani tunabadilishwa. Hapa naweza nikasema kwamba shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, si ndio? Kabla hujaokoka unajua maisha yako yalikuwaje. Kwa wale ambao wameokoka wakiwa labda ukubwani yawezekana, wale ambao wameokoka wakiwa katika nyumba za kitumishi na tangia mwanzo hivyo, mara nyingi inakuwa ngumu sana kujua, labda yeye apite kwenye yale tu majaribu majaribu na nini hivyo. Lakini wale ambao wanajua kabisa tangia natokea labda huko mwanzoni nilikuwa sijaokoka na nilivyokuja kuokoka, maisha yale ya mwanzoni na ya sasa hivi nifanyeje, ni tofauti. Amen.
Ni nini? Ni tofauti, kwa sababu yale maisha ya mwanzo sio sawa na ya sasa hivi. Kuna utofauti mkubwa. Kwa Mungu anapotuita anatufanya upya. Yale ya zamani yote tunayaacha, tunaanza kuingia sasa kuanza kuishi maisha ya utakatifu. Utatamani na wewe uwe mtu wa maombi, utatamani usome neno, utatamani uishi yani hivyo, yani uwe mtii, uwe mnyenyekevu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na anasema kwamba atakapotufanya upya atatutia nguvu na atatubadilisha. Kuna kubadilishwa, kwa sababu zile tabia za mwanzo kuziacha wewe mwenyewe ni ngumu. Ndipo hapa sasa nikawajibu hao watu walikuwa niuliza inawezekanaje? Nikamwambia mtu kama haujaokoka kuacha kuitenda dhambi ni nini? Ni ngumu. Lakini ukishaingia kwenye neema ya Mungu, Roho Mtakatifu yupo kazini kwa ajili ya kusaidia kuacha kuitenda nini? Dhambi. Kwa hiyo inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu gani? Hautakuwa tena na kiu ya kutenda dhambi, badala yake utakuwa na kiu ya kutenda nini? Yani kutenda mema, maisha, yani matendo yale mema yanayompendeza Mungu. Kiu yako itakuwa, hata kama kuna muda utaona kwamba naenda kukosea, Roho Mtakatifu anakuwepo kwa ajili ya kukumbusha na kuambia wewe sio wa njia hiyo, anakurudisha, si ndio eh? Kwa hiyo utarudi, utakimbilia kwenye toba mara moja. Maana yake bado tunakuhesabu wewe ni mtakatifu, si ndio eh? Lakini mtu kama amekimbilia kwenye kosa afu akaendelea huko huko hata akumbuki kwamba amekosea, hatuwezi tukasema kwamba huyo yuko kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokoka au tunapobadilishwa au tunapofanywa upya, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu kwa ajili ya kutusaidia. Maana Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, yupo kwa ajili ya kutuwezesha, na wakati mwingine anatutia nguvu hata tunapopita katika magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kipindi naokoka nilishasema hii, mpaka kuna siku nikawauliza ndugu zangu, sema maana yake nyinyi mlitaka nisiokoke, mlikuwa mnaona labda nibaki tu nikiwa sijaokoka nianze kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu ndo mngefurahia. Kwa sababu kanisani ilikuwa unaambiwa hakuna, au ukienda urudi mapema. Ukisema tu bwana tuna event sijui CASFETA nini, utasikia wewe kila siku CASFETA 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 CASFETA, utakula CASFETA. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiamua mtu kumbadilisha na huyo mtu akaa ameamua, amechukua kweli uamuzi sahihi, hatomsikiliza mtu. Ili mradi tu ni jambo la kimungu. Hatomsikiliza nani? Mtu. Ila kama haujaamua ndio hivyo utakuta ambao usiende, na wanasema siendi. Mimi nikapigwa na kupigwa na kufukuzwa nyumbani, lakini nikasema siachi ngo. Alafu baadaye wao wenyewe wanakuambia rudi nyumbani. Nikasema asante Yesu, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lakini alikuwepo kwa ajili ya kunitia nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu uko pale kwa ajili ya kutia nguvu. Kwa hiyo tunaposema wito pia sifa yake ni mateso. Wito sifa yake ni nini? Mateso. Usitegemee kwamba umeitwa ukawa na umeitwa kwa ajili, I mean kuwa labda mtu umeingia kwenye wokovu au umeitwa kuwa mtumishi ukategemea kwamba itakuwa ni furaha tu, itakuwa ni hivyo, wanasema Waswahili kamseleleko. Hapana. Wito ni nini? Mateso. Kwa sababu hebu tu tuseme ukweli bwana. Wenzetu wanakula mabata huko. Hivi niseme wenzetu, niseme wenzetu. Haya, hao wengine sawa ni wenzetu, lakini ndugu zetu wanakula bata huko, maisha mazuri na nini. Sisi muda wote tuko tu hapa. Bwana tunaomba na nini, wenyewe huko wanakula vitu vizuri na nini na nini, japo na sisi tunakula Lakini kuna namna ambavyo wao kuna utofauti hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumechagua tukasema hapana, tunalitumikia shauri la Mungu. Tumeamua kuacha yote. Sawa ni raha, sawa ni starehe, sijui mtaenda disco, sijui mtafanyeje, mnazisikia raha. Lakini sisi kwa Yesu kuna disco letu ambalo tuna disco, lakini pia tuna amani. Si ndio eh? Yeah, unajua uvifanye vitu vyote lakini uwe na nini? Na amani. Sio unavifanya vitu alafu baadaye yani haieleweki. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wito pia, kwenye wito, wito sifa yake ni mateso. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa Mapya. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo, Bwana anatufanya kuwa viumbe vipya, na anasema ya kale yote yanakuwa yamepita na yanakuwa nini? Mapya. Hii ni moja kati ya yale mambo 9 yaliyomo ndani ya wokovu, Mungu kutufanya upya, si ndio? Kuna yale mambo ambayo Mungu binadamu kama binadamu anafanya yeye, kuna yale Mungu anayoyafanya, kuna yale ambayo tunashirikiana na Mungu. Tunapoamua kuokoka, tunasema kwamba mtu anaamua kugeuka, anatubu, si ndio? Lakini kwenye mambo ya wokovu pale ambayo Mungu yeye anatufanyia, anatufanya upya, si ndio? Anatugeuza, anatuhesabia haki na anatuingiza kwenye ufalme wake, anatuingiza kwenye familia ya Mungu. Lakini yale ambayo tunashirikiana na Mungu, Mungu anatupa kuvumilia wakati wa mateso. Katika kuvumilia unatakiwa uvumilie na Mungu anakusaidia, si ndio? Kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema wito sifa yake ni mateso. Kwenye hayo mateso wewe unatakiwa uvumilie na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia kuvumilia. Lakini pia kwenye yale ambayo tunashirikiana na Mungu kwenye swala la maombi, unapokuwa unamuomba Mungu, wewe unazungumza na Mungu na yeye anafanyeje? Anazungumza. Unapomuomba anakujibu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumeitwa, Mungu anatufanya upya na anatutia nguvu. Lakini jambo la pili, kufundishwa namna ya kutumikia huo wito ulioitika. Kufundishwa namna ya kutumikia huo wito ulioitika. Mungu mwenyewe anatufundisha. Mungu mwenyewe humfundisha huyo mtu. Yawezekana ni uchungaji, Mungu atamfundisha. Unatakiwa uendeje, unatakiwa uishije. Yawezekana mwanzoni wewe ulimuona tu ni wa kawaida kawaida, lakini akishaitwa kwenye wito huo unaanza kuona mtumishi hivyo tofauti, sio yule, si ndio? Kwa nini? Kuna kufundishwa. Kwa hiyo kufundishwa namna ya kuutumikia huo wito ulioitika, na anayetufundisha ni Mungu mwenyewe. Lakini jambo la tatu, kupewa agizo. Mambo yanayotokea baada ya kuitwa ni kupewa agizo. Mungu kuanza kukutumia sasa. Kupewa agizo. Matendo 1:8. Tukamalizie hapo. Muda wetu naona umeenda. Matendo 1:8. Biblia inasemaje? Lakini mtafanyeje? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Mungu anatupa agizo sasa kuanza kumtumikia yeye, Kuanza kutumika. Hapa ndipo tunapoanza sasa kutumika. Mungu ametuita ili tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilisema pale mwanzoni, usifosi nini? Wito. Ukifosi wito Mungu atakutumia lakini hatakutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifosi nini? Ukifosi wito Mungu atakufanyaje? Atakutumia lakini hatakutambua. Ukisoma kwenye ile Mathayo 7:22 hadi 23, kuna watu waliwakataa pale, si ndio? Mmoja atusomee hapo. Kwa hiyo hatupaswi kufosi wito. Wito unakuja wenyewe, Mungu mwenyewe anasema na wewe kwamba nataka sasa unitumikie. Na ukiitwa pia usikatae, maana kuna wengine wao wanaitwa wanakataa, wanakimbia. Kuna mtumishi akaimba, Mungu aliponiita nikakataa. Nani yule? Abiudi, Abiudi Misholi. Anasema nikakataa. Nilipokataa Mungu akaanza kumletea mateso hapo. Baadaye akasema sawa Mungu nitakutumikia. Kwa wakati mwingine tunapoitwa tunatakiwa tufanyeje? Tukubali na tumwambie Mungu niongoze wewe. Mimi sijui ila wewe ndo unajua kwa nini umeniita hapa. Yawezekana umeona naweza. Kwa hiyo nitie nguvu, nisaidie na uniwezeshe. Unaomba maelekezo kwa Mungu. Ila usifosi nini? Wito. Tusome hiyo Mathayo 7:22 hadi 23. Mwingine afungue Matendo 19:14 hadi 20. Tutaenda kumalizia hapa.
Mathayo 7:22 mpaka 23.
23.
Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Amen. Bwana asifiwe. Ehe, tunawaona hawa wamefika mpaka huko, lakini Mungu anawaambia siwajui ninyi, ondokeni. Lakini wanasema Bwana, mbona sisi tulifanya vyote, tulifanya miujiza, tuliombea watu wakapona, tulifanya vitu vingi. Anasema ni sawa mlifanya, lakini ninyi mimi sikuwachagua kufanya hichi, mlijichagua wenyewe, mlifosi nini? Wito, mlifosi huduma, haikuwa ya kwenu, si ndio? Kwa hiyo Mungu anasema akawaambia ondokeni hapa, siwajui. Ehe, tusome hiyo nyingine. Hawa na wenyewe yawezekana wao waliaibishiwa hapa hapa. Kwa hiyo kuna kuaibishwa huko huko mbinguni, bora uaibishwe ukiwa hapa hapa, ukaambiwa usifanye na ukaacha. Ehe, tusome hiyo Matendo 19:14 hadi 20. Soma Vivian.
Biblia inasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Amen. Bwana asifiwe. Tunawaona hawa wana wa Skewa na wenyewe wakajifanya ni kama vile walioitwa kwenye kazi hiyo, lakini baada yake mapepo yakawaambia, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Kwa hata tunapokuwa tumeitwa, shetani yeye anajua, si nimesema eh? Anajua kwamba huyu ndani yake kuna kitu. Kwa hiyo akawaona hawa ni wadanganyifu, kwa hiyo akaona wakapigizwa pigizwa hapa, na mwisho wa siku tunaona kupitia lile Mungu akatukuzwa pale kwamba aha, kumbe Yesu kweli yupo. Watu wakaokoka na hivyo. Kwa hiyo tunasema usifosi wito. Kama Mungu amekuita atasema na wewe na utaelewa tu. Ila usione kwamba tayari nina kitu hichi fulani nataka nifanye hivi, hapana. Na tukasema ni afadhali huyu wa kina Skewa hao walishambuliwa huku duniani. Sema wito kwanza kabisa kama alivyosema mama ni kitu ambacho kinatangulia, yani kama vile ni mwanzo wa safari, si ndio? Hapo wito ndo unaanza. Like, yani maana yake sauti ya Mungu inamuonyesha kile anachotakiwa kufanyeje, kukifanya. Safari inaanzia pale, si ndio? Yaani msukumo wa ndani au msukumo wa kiroho. Alafu tunaposema huduma ni utekelezaji, yani njia ya kutimiza huo wito sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza na wito, lakini tunaposema huduma yenyewe ni utekelezaji, yani unaingia sasa kwenye kitendo. Umeitwa kuwa labda mfano mwalimu, umeitwa kuwa mwimbaji, umeitwa kuwa nani? Kiongozi. Kwa hiyo sasa tunaposema huduma hiyo ndo unaingia kwenye utekelezaji sasa, unaingia kwenye huduma hiyo, kwenye wito huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kama kuna swali jingine na nyinyi? Amina. Nafikiri hakuna swali. Basi tufikie mwisho kwa leo. Tutaendelea tena siku ya Ijumaa na somo letu hili hili la wito na utumishi, na tutaenda kuangalia kutekeleza kusudi la wito, lakini pia tutaangalia wito na huduma kama nilivyoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili, na Mungu atusaidie kuendelea kutembea katika wito ambao ametuita kama washirika au kama watu waamini ndani ya Yesu. Basi tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo Mungu umetufundisha jioni ya leo. Bwana, tunaendelea kujiachilia mikononi mwako, tukiendelea kuomba neema yako, uwezesho wako na nguvu zako. Tusaidie Mungu kuutimiliza wito wetu ambao umetuitia, lile kusudi ambalo Mungu umeliweka juu ya maisha yetu Bwana, tukalitimize. Tusaidie kila mmoja mmoja ndani ya kanisa lako Bwana kufikia na kutimiza lile ambalo Bwana umetamani tufanye. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Ninakutukuza Bwana kwa kuwa ni wewe peke yako unatosha. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana umestahili. Endelea kutufundisha, endelea kutuwezesha, endelea kutusaidia kupitia somo hili. Mungu, tukakuone wewe na tukazione nguvu zako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.